Mheshimiwa sana mgeni rasmi, Mheshimiwa mkuu wa shirika, kabla sijaendelea ningependa nimtambulishe, kuna title ambayo inabidi nayo ieleweke vizuri katika jimbo letu la Bagamoyo. Wakati mwingine naweza kasafiri nikaenda nje ya nchi, nikaenda nje ya jimbo, lakini mkasema sasa tuende wapi? Nimtambulishe kwenu kwanza Vika General wa jimbo letu la Bagamoyo. Naomba ufike hapa mbele, uje hapa. Huyu ndio tunayesaidiana naye katika kuongoza jimbo hili la Bagamoyo. Nisipokuwepo nitamtuma yeye. Kwa hiyo Marian Institutions, mkiwa na chochote cha adhimisho na chochote kile, mkaona sipo, yeye jamaa atakuja. Sauti pengine hamjaisikia, lakini ningeona walau muisikie.
Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Baba Askofu, nakushukuru kwa utambulisho huo na shukuru pia kushiriki katika Marian Day hii ambayo tunaadhimisha kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa matendo makuu aliyotutendea. Mungu awabariki sana. Naitwa Padre Edward Sabasi, natokea parokia ya Mtakatifu Benedikto Abate Wazo. Kwa hiyo ndipo nafanya kazi kule, lakini pia na hapa jimboni Bagamoyo. Karibuni sana.
Nimemtambulisha makusudi kwa sababu mwisho wakati Waingereza wanasema title hii inaweza ikasahaulika, mkafikiri tuko wenyewe tu, kumbe yupo huyu jamaa huyu ana nafasi kubwa tu katika jimbo. Nisipokuwepo ni yeye ataendesha mambo ya jimbo hili, kasoro kupadirisha, aweza kapadirisha. Kupadirisha nitapadirisha mwenyewe. Lakini vile vile waheshimiwa mapadre wa shirika la Roho Mtakatifu, pamoja na waalikwa wote, watawa, wanafunzi, wazazi, niendelee kusema tumsifu Yesu Kristo. Mimi wakati nakuja Bagamoyo ilikuwa tarehe 3 mwezi wa 5 mwaka huu. Kwa hiyo tarehe tulipita pembeni huko tukaenda mpaka kwenye nyumba ile, baadaye tukarudi tena kanisani. Lakini tarehe 4 tulikuwa mahali hapa. Kwa hiyo nimeongoza misa hii kwa mara ya pili katika viwanja hivi. Namshukuru Mungu vile vile pamoja nanyi. Lakini wakati nakuja nilikuwa nasikia jina la Padre Bayo. Sasa nilikuwa nasema huyu ni nani? Kutoka ni muda mrefu sana. Ni nani huyu? Yukoje na nini na nini? Lakini nilipofika ye mwenyewe alikuja kule nyumbani. Akasema mimi ndio Father Bayo. Na unyenyekevu wake. Asante sana baba. Nichukue nafasi hii kukupongeza pamoja na shirika kwa ujumla kwa taasisi hizi za Kimaria. Taasisi hizi za Kimaria kama mlivyosema zinasaidia sana katika uinjilishaji na vile vile ustawi wa jimbo la Bagamoyo. Kwa kweli nawashukuru sana kwa ushirikiano mkubwa tulio nao kati yenu na mimi. Nakumbuka wakati nafika maeneo haya nilisema kabisa kwamba jamani, yani nakuja hapo nyie shirika la Roho Mtakatifu, nakuja kama nyie wazazi wangu ni. Na siku nyingine nikikata tamaa nitakimbia kwenu kuwasalimia, alafu tutaendelea. Nimetumia neno kukata tamaa, hakuna kukata tamaa. Lakini kuna wakati fulani unaweza usione mbele, usione huku, lakini ukiona hivi unasema jamani vipi mpo? Alafu tunaendelea tena mbele na shughuli zetu. Nawashukuru sana kwa kuwa tayari kushirikiana na mimi katika kulijenga jimbo letu la Bagamoyo. Mkuu wa shirika, asante sana. Nakushukuru vile vile kwa bahasha hiyo ya kunikaribisha rasmi katika jimbo la Bagamoyo. Asante sana. Na nawashukuru ninyi nyote Hata watawa hawa tumekutana nao wengi tu. Nashukuru vyombo vya habari. Hivi vyombo vya habari vitasaidia sana kulieneza na kulitangaza jimbo letu pamoja na taasisi hizi. Wakati wanakuja sister huyu wa Marian Online TV walikuja kunisalimia. Hata siku nyingine tukaenda kule Bunju, wakawa wanasema kwamba sisi tunafanya kazi kwenye taasisi za Marian. Akasema sahihisha usemi, mnafanya kazi jimbo la Bagamoyo. Kwa popote ninapoenda muwepo niwaone. Kwa hiyo kwa babayo kama wanakusumbua ni mimi nimewaambia. Nikasema kwamba hawa wasije wakajisahau wakafikiri wako kwenye taasisi za Marian tu. Pengine wakiwa humo wakijifungia hizi taasisi hazitaeleweka vizuri. Lakini wakija huko zitaeleweka vizuri. Kama mlivyosikia, kwa mfano chuo cha Maruku ni chuo kikuu, kipo Bagamoyo, mkoa wa Pwani. Nadhani ni sijui kama kuna chuo kingine kikuu. Sasa hawa jamaa wasipotangaza hakitaeleweka. Na pengine hakijaeleweka sana kwa sababu hakijatangazwa. Lazima kitambulishwe. Na kinapotambulishwa watu wanakuja kuona. Kwa hiyo vile vile utendaji na vyote viende vizuri ili kukitangaza vizuri. Ni pamoja na kusema maneno mengi, lakini vile vile matendo. Haya mawili yote lazima yaende vizuri. Hizi taasisi za Marian, kwa mfano kusema Marian Girls, Marian Boys, zinaeleweka sehemu mbalimbali, si tu kwa maneno, ni kwa matendo. Kwa sababu kuna watu waliosoma Marian Girls, kuna watu ambao wamesoma Marian Boys. Wanapoenda sehemu wasema kule kuna shule, kule kuna hivi na hivi na hivi, na watu wanaelewa, ndio maana wanakuja. Kwa hiyo na chuo mwanze mbio hiyo. Bila shaka kwa kuja mbele hapa mkuu wa chuo na kusema na kueleza kuhusu chuo, basi iwe ni mwanzo sasa na kuendelea mbele sasa, mambo yawe hivi, mtangaze chuo hiki kieleweke kwa maneno na matendo. Nikimaanisha matendo hayo, ufundishaji katika chuo kile, utendaji katika chuo kile. Wanasema nini? Wanasema nini ile? Kukaribisha vizuri, ukarimu katika chuo hicho, basi mambo yataenda vizuri. Kwa hiyo nadhani mkifanya yote hayo itakuwa vizuri. Ndugu mgeni rasmi, nakushukuru sana kwa kuja. Nakushukuru sana kwa kushirikiana na taasisi za Kimaria hizi, na ndio maana ziko hivi kama walivyotambulisha pale. Basi nakushukuru sana. Tunaomba muendelee hivi na tuendelee kushikamana, na pengine hata na jimbo letu vile vile, kwa sababu KCB hatujaifahamu sana, tunafahamu CRDB, Kombozi na yote hivi. Kwa hiyo utakapoonyesha jinsi ulivyoonyesha Marian, na sisi tutakuangalia vile vile. Karibu sana. Nimefurahi vile vile kuwa na ninyi siku ya leo katika adhimisho la misa takatifu na vile vile katika hafla hii. Kwaya hongereni sana. Lakini kitu kimoja tu nawakosoa, mjaimba wimbo wote wa Bikira Maria. Leo ni kupalizwa mbinguni Bikira Maria. Sijausikia. Maanake kuna mtu amekuja kuimba wimbo wa katikati hapa anasema shukuruni Bwana. Jamani, sasa ishara kubwa. Pale ni mkono wako wa kuume. Sasa shukuruni tena wapi na wapi? Tunamshukuru Mungu kupitia Bikira Maria. Kwa hiyo ndio nawakosoa. Sherehe hii ni sherehe kubwa sana hii. Kwa hiyo hako ndio nawakosoa tu hako. Nawatakia kila la heri, Mungu aendelee kutubariki. Tumsifu Yesu Kristo.
Makofi mengi sana kwa Mhashamu Baba Askofu.